Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku nzuri ya kipekee. Tumekutana na mrembo huyu hapa. Anaitwa Aziza. By the way, tumemuona kwenye kazi nyingi sana za Steve Mweusi, lakini pia this time tunamuona kwenye kazi ambayo inafanya vizuri sana inaitwa Mama Yangu Kichaa. Na ndani humo yeye amecheza kama ndio mama kichaa, mama wa Sele ambaye tumemwona kwenye hizo video ana act kama ni kichaa, basi ndo huyu hapa Aziza. By the way, character ameitendea haki vizuri sana. Tukasema no, kwa nini tusimtafute Aziza atuambie experience ya kuigiza kama kichaa ilikuweje kwake, lakini pia je, nyuma alishawahi kuigiza namna hiyo? Aziza, kwema?
Poa.
Mzima?
Niko poa.
Unazidi kuwa mrembo.
Fresh.
Nini siri ya urembo wako?
Amna. Tia maji, tia maji tu mpaka tunakuwa hivi.
Au baby kidogo anatilia mkazo swala la muonekano?
Amna, mazingira tu.
Maisha anasemaje?
Hivyo hivyo.
Sawa. Tu huu ni mwezi wa 11. Mungu akitupa uzima, next month itakuwa mwezi wa 12, tutaenda kumaliza mwaka 2023. Tutaenda mwaka 24 kama Mungu akitupa uzima. Pengine ni kitu gani unajivunia kwa mwaka huu 2023?
Hey, yaani kiukweli mimi kama mtoto wa kike najivunia vingi kwenye huu mwaka. Cha kwanza Mungu kanipa uhai. Yaani cha kwanza ni mimi nimshukuru Mungu kwa hii pumzi naiongelea hapa sasa hivi. Vingine ni surprise, ila nina vingi vya kujivunia kwenye huu mwaka. Na imani mpaka mwezi wa kwanza Mungu atuweke hai. Utaviona. Yeah.
Tutaona namna ambavyo umejivunia.
Si ndio?
Sawa. Kuna mtu anajiuliza hivi, Aziza hizi kazi ambazo anazifanya tunamuona kwenye sanaa anaigiza nini na nini na nini, hivi mafanikio yake ni yapi? Aziza ana utajiri gani? Unamjibu vipi mtu kama huyo?
Yaani kingine mimi nachoshukuru ndo kama nilivyokuambia, tushukuru, yani nishukuru Mungu kwenye huu mwaka sijaenda vibaya. Kwa hiyo na mengi sana ya kuwaonyesha kwamba ukimwona mtoto wa kike anafanya sanaa sio umalaya. Na ukiona ndugu yako yote anahitaji kucheza mpira, kuimba mziki, msanii kama hivyo sisi tunaochekesha sisi tunachekwa, ila ndio hivyo tunachekesha. Wewe msupport. Huwezi amini, yani mimi kwenye familia yangu narudia tena kuiongelea hili swala. Acha niwachekeshe afu kuliko mnicheke nyie bora niwacheke. Yaani kuliko nicheke mimi bora niwachekeshe nyie mcheke. Kuna vitu vingi ambavyo nimeandalia watu ambao wazazi ambao wanawakatalia watoto wao kufanya sanaa. Huu ni tu, huu ni umalaya, hamna kitu chochote mnaweza ukafanya. Pale mtaani kwetu kuna mama wengi sana wanatumiaga hiyo njia kuniambia basi naomba uunganishe na wanangu wakati mimi naanza. Yaani muone mtoto wa mama fulani uhuni tu ndo alokalia, hana kitu chochote, ni uhuni. Uhuni na uonyesha pale nyumbani na waonyesha sasa hivi. Yaani nashukuru, yaani namuomba Mungu sana anipe uhai. Yaani mimi mkubwa wangu yani nataka aishi kama mwanamke fulani hivi amazing, yani hivyo.
Sure sure.
Si ndio? Asio kitoto, yani natamani niwe mwanamke fulani hivi afu unajua mimi ni mama wa mtoto mmoja. Kwa hiyo yani mimi mwanangu sasa hivi akaja labda naona anapenda kitu fulani, siwezi kumwambia acha tabia mbaya, huu ni tabia sijui mnaga hiyo. Ndio maana unakuta labda ni huko kwa wenzetu nje. Mtoto akizaliwa kama anapewa mpira, mwingine anakiwa mziki hapo, atakapochagua huko kwa anamsupport. Kama ni mcheza mpira atakuwa mcheza mpira, kama ni mwimba mziki, mwimba mziki. Kwa hiyo ni yani sijui, yani ninashauri sana, yani sio kushauri, maana sijafikia umri wa kushauri wazazi.
Unashauri.
Hamna, wataona kama vile nimevuka mipaka, unajua mtu mzima asemwi. Yeah, kwa hiyo hivyo tu wasupport watoto wao.
Hivyo hivyo akisema hebu wasaidie watoto wetu waunganishe huko, unawajibu nini wewe?
Mimi nitawasaidia, nitawaunganisha wapi?
Haya, ndio hiyo nakwambia mimi nitawaunganisha wapi?
Kuna kauli umeisema hapa kwamba
Haya, ndio hiyo Steve sasa hiyo anakwambia mimi sio mmoja hapa kwa Steve amekuja hapa ile kwamba oya una rafiki yako hapo aje apite hapa kwenye hii sini moja. Haya ndo mwenzangu na mimi uko mikoani, ndo nakupigia simu uje ucheze sini moja mkoani. Maana siku tu mkoa. Kwa hiyo nawapigia tu wanangu hapa karibu, njoo pige sini moja hapo, chukue hela chapo, anakuja anafanya hivyo. Haya, utamtoa mtoto tu kijijini huko, umlete hapa. Si mzigo unakuwa kwako kumlisha, mavazi, kila kitu juu yako. So hiyo na hiyo kazi ya spati. Kama unavyojua hapa aba ukute kwa Clam, kwa Kicheche, kwa Steve. So mwanamke ni mwanamke tu anachukua shuti naye. Labda extra sini zile za kupita chwa chwa ndio hivyo. Kwa hiyo ni nakuta naambia hamna shida mama, nikipata nitakwambia. Mwambie tu akae attention, nikipata nitakwambia. Kwa hiyo huwezi kumjibu vibaya kwa sababu unajua tena vijijini. Hey, mambo ni mengi.
unatakiwa uchunge kauli.
Kauli yako, yani ulimi wako ndo kifo chako.
Tamthilia ya Mama Yangu Kichaa kwako ni tamthilia ya namna gani?
Mimi inanipa ugumu cha kwanza. Hiyo karata sio mchezo kwa sababu yani nikitoka pale, kwa sababu unafanya vitu ambavyo sio wewe. Ukitoka hapo yani kichwa kinaniuma, mishipa ya kichwa imeuma, natoka hapo nimechoka. Haya kama hivyo inanibidi nishuti juani. Unatoka hapo umeungua na jua we. Steve ndo kwanza ukikosea na kufokea. Haya. Huko mtaani watu mwanzo walikuwa hawanijui, ila kadri watu wanavyozidi kucomment kwa kunitaja ndo kumbe ni wewe, kumbe ni wewe, mwanangu umefanya vizuri sana. Kwa hiyo wanavyoniambia vile, au muda mwingine nikiingia live wanavyonisifia, nasema inshallah Mwenyezi Mungu kama kaona sawa. Lakini ndo hivyo muda mwingine aya kama hivi hapo unakaa husuki, kama hapa sisuki mpaka final.
Kwa hapo hujasuka.
Sasa ningekuwa nimesuka ningevaa mkepo kaa jambazi.
Unaweza kuwaonesha watazamaji?
Naonyesha si kama hivi.
Jamani hajasuka kweli huyo.
Aya, nikitoka hapa kwa sababu labda naweza tunashuti leo, kesho, afu nikasema ngoja nikasuke hata hivi. Unakuja kwa Steve unafumuliwa. Hata kama ni boyfriend wako ndo akupe hela kufumua nywele siku mbili jamani. Hata utakuwa una akili.
Okay. Sawa. Inakuumiza kuona ndo hivyo huwezi kusuka, huwezi kufanya baadhi ya vitu vingine. Kuna namna fulani inakuumiza?
Inaniumiza kwa sababu kuna sehemu labda naweza nikatoka, sio kila sehemu unaenda umechana nywele kama vile si dada wa kazi. Hapana, yani kuna sehemu nyingi unakuta labda naitwa labda kwenye ma interview huko kufanya audition za kazi, nashindwa kwenda kutokana na muonekano. Kuna sehemu unaweza kwenda kufanya audition za kazi hizi. Yaani appearance yako tu ni muonekano, yani unapata kazi. Unaambia oh, hii cast ya kwangu hii. Kwa hiyo yani watu wanakuwa wanakugombania kabla hata uongeaji tu hawajakusikiliza. Hasa mwenzangu na mimi umeenda umesuka sijui twende kilioni. Utapewa sini za wasigeli hapo ndani. Haya, yani muonekano ndio maana unakuta asilimia kubwa watu wakienda kufanya interview sehemu au hizi audition za kutafuta cast, unakuta wadada wametupia. Siri ya mafanikio ni kutupia.
Kuwaka.
Wewe itakuwa uwake, yani uwake sana.
Mara ya kwanza unaambiwa kwamba kuna tamthilia mpya tunataka tuifanye inaitwa Mamangu Kichaa, wewe utacheza kama kichaa. Ilikuweje na ulijibu vipi?
Vitu vingine mimi simuaminigi Steve. Kwa hiyo nilibaki tu kumwambia, wewe naye bana, hebu tena tulikuwa tunakunywa supu pale, tuko mimi na Mary. Akamwambia Mary, yani tamthilia anataka acheze Aziza. Unajua mimi sio mbishi cha kwanza. Alafu mimi napendaga kumheshimu mtu. Atakachoniambia niseme sawa, sawa. Kwa hiyo Steve ameshindwa kumpa mtu yote hii karata kwa sababu anajua watambishia. Kuna mwanamke gani ambaye hapa kwa Steve umemwona ambaye anaweza akakaa hivi sio mwezi na bila kusuka? Kwa sababu nikitoka hapa mimi nikanyoe, kwa sababu nywele zishaharibika, zishafubaa. Amna ambaye anaweza na wewe Steve huwezi nifanyia hivyo. Yaani mimi nikae hapo sijasuka miezi. Kwa hizo bata zangu naenda kulaje? Kwa hivyo tu. Nibaki tu kujibu sawa, hamna shida. Nikanyong'onyea pale basi, usionyeshe kunyong'onyea tu, bali maokoto unapewa.
Mimi nikajua pengine ukafurahia.
Hamna, ni sini za mwendelezo, labda wewe unasuka, unashuti kishua, leo uko na nywele hii, kesho uko hivi, kesho hivi. Lakini kutokana ni kazi na huwezi kumbishia kwa sababu yule pale anatafuta na sisi tunapata kupitia yeye. Sometimes inabidi uheshimu kitu unachoambiwa.
Kabaki tu, hamna shida, kinyonge.
Lakini nakuuma.
Naniuma.
Okay. Sawa. Umeniambia kwamba hizo nywele ukimaliza yani sini kisha ni lazima ukazinyoe zote.
Nanyoa imeharibika kambengo, yani imeharibika yani. Yani ni kichana, yani kuna ile pale mtu ukiona nywele zako unasema wow, nzuri, lakini sasa naona kabisa zimefubaa, hazileti mvuto wowote.
Zipiga madawa.
Dawa sasa ukipiga nywele dawa ambazo nywele ambazo zimeharibika ukiweka dawa ndo unazikila kabisa.
Unajaribu.
Bora wenyewe uanze upya, yeah.
Okay. Sawa. Lakini kuna kitu imekuongezea hii Mama Yangu Kichaa.
Sana, sana. Najiona tofauti.
Unazidi kupaa.
Si ndio?
Sawa. Pengine ni sini gani ambayo uliona hii ni ngumu sana kwenye kuigiza mnapokuwa location kwenye hii Mama Yangu Kichaa?
Kwenye kuongea. Maana ndio kuongea vice versa. Yaani narudiaga pale, narudia mpaka Steve mwenyewe anachukia, ananuna, anaondoka. Akiondoka unakuta anapatia saa hivi wewe unatakiwa unamwona mwanao huyo hapa. Usionyeshe kama ni mwanao. No, yani wewe unakuwa yani kuna scene tulishuti pale barabarani hapo mwisho wa lami hapo. Ile nimekaa jalalani sasa naenda kununulia ndizi na kula. Watu wengi waka comment kichaa gani anamenya ndizi na kula? Chini nini?
Kichaa anatakiwa ale na maganda.
Nakwambia, yani nilikuwa napata tabu ile pale mimi kwenye kuongea, kwenye ukichaa, kwenye kuongea ndo inanipa tabu. Yani siongopi. Kwa sababu inatakiwa unaona Steve alishai kushuti ile milembe ile si ile.
Mambo ya ondema ndema.
Ile ondemwa. Akawa anabadilisha maneno. Anaongea hichi, anaongea hichi. Sasa hapo ndo pananichanganya. Ila ninajitahidi hivyo hivyo, Mungu anasaidia. Unaongea visivyoeleweka na vinavyoeleweka, hata comment maana sasa hivi YouTube kila mtu director. Wala inakuwa pia.
Kila mtu anakosoa.
Wewe wabongo so kila mtu anakosoa anavyotaka yeye.
Pengine shemeji yetu yeye anasemeje baada ya kuona bebi wake ndo hivyo amezuia kusuka nywele nini na nini? Yeye shemeji anasemeje huko home?
Wewe kama ni wewe ungesemaje? Hutoi hela kusuka. Baby njoo unaenda anapata. Si ana enjoy kwa sababu hatoi pesa ya kusuka. Kama ni kuosha naosha nyumbani.
Kwa ndugu yetu ipo likizo ya kutoa hela za huduma za nywele.
Mwenyewe anafurahia.
Okay. Sawa. Kuigiza kama kichaa, kuigiza kama mama wa Dogo Sele, kuna kitu gani ambacho wewe kimekuja kwenye kichwa chako kulingana na tamthilia hiyo ya Mama Yangu Kichaa? Zile feelings za kwamba okay, kumbe kuna mtoto ambaye yupo mama yake ni kichaa, sisi tunaigiza, lakini kumbe kweli kuna watu ambao ni mzima lakini mama yake ni kichaa. Wewe kitu gani ambacho kimekujia kwenye akili yako?
Yaani ni uhakika na hichi ninachokuambia, alafu nilishaambiaga Steve. Nilikuwa nimekaa nyumbani hivi. Sasa kuna ndugu yangu ameitoka nyumbani saa kaa nakaa naye pale nyumbani. Yeye amekuja kunisalimia. Huwa anaifuatilia. Eti mimi niko nje, namsikia mtu anaangalia afu analia. Nikamwambia unalia nini? Mcheki. Yaani kwa hiyo mimi hata siku nikaa kichaa nikifa, kwa hiyo mwanangu ndo atakuwa anaishi maisha haya. Yaani alikuwa anamuongelea sana Haja. Yaani roho ilikuwa inamuuma mpaka nikamwambia namchukia huyu dada, nikamwambia hapana, yaani unavyomwangalia Haja kwenye hiyo tamthilia na live vitu vitu tofauti. Yaani mimi kweli jamani, sasa akaa anavuta picha ni mwanae. Yaani amemtoa Sele akamweka mwanae anaitwa Thomas. Kwa hiyo akamweka Thomas badala ya mwanae.
Yale mateso yote anahisi ni mwanae.
Ni mwanae. Kwa hiyo mama, kwa hiyo mimi siku nikifa au siku kama sipo, kwa hiyo ndugu zangu ndo watanitesea mtoto wangu hivi au watu baki watanitesea mtoto. Yaani analia kabisa mpaka kwikwi. Kwa hiyo hata mimi muda mwingine navuta hisia na ngoja nimtoe Sele nimweke Najma. Da, pagumu.
Unaona ni mateso.
Serious yani. Ile mtoto wako unajua labda anasoma, ananyanyasika huko, kauze ma ice cream huko, atembee na jua, muda mwingine ananyimwa chakula. Yaani pagumu.
Unahisi kile ambacho mmekiigiza kwenye hiyo tamthilia, unahisi ni kwa asilimia ngapi ndio maisha halisi ambayo yapo mtaani?
Kwa 90% na kwa pia yani Watanzania, yani sio Watanzania tu, mtu yoyote, yani ni vigumu sana mtu kuishi na mtoto wa mtu kama sio wa kwako. Tuseme tu ukweli.
Sababu kila binadamu na moyo wake. Mimi naweza nikasema mimi siko hivyo. Yaani kuna engo tu yule mtoto atataka umfanyie hiki, wewe ukajisahau kama sio mtoto wako ukamfanyia vingine. Yaani mimi niko hapa, yani msitolee mfano mbali. Ni mtoto wangu mimi ninaye. Mimi mwanangu akienda hata kuishi kwetu, kila saa napiga simu, huwezi amini. Yaani ni vigumu sana mtu kuishi na mtoto wa mtu.
Yupo nyumbani kwenu na unapiga simu.
Yuko yani akiwa kwetu kwa mama, maana mamangu anakaa na ndugu zangu. Muda wote nitakuwa napiga simu, jamani Najma ipo? Vipi huko? Kuna kipindi akaenda kwa ukweni huko, muda wote jamani kwema, vipi? Muda wote nitakuwa nianze kuuliza.
Unahisi akiwa na wewe ndo salama, sehemu zingine zote sio salama.
Namuona hapa, namuona na enjoy. Yeah.
Hivi ulishawahi kufikiria kwamba itakuja kufikia hatua utaacha kabisa kuigiza?
Yaani ninapenda kuigiza. Yaani mimi nahisi nimelemaa nilivyokuja kwa Steve mambo ya comedy. Mimi na nikiigiza serious. Yaani mimi hata sini za kulia hapa kwa Steve wananipaga wao. Wewe huyu hapa chapu tu dakika mbili, kwa sababu mimi napenda kuigiza toka nikiwa mdogo. Nilivyokuwa shule, sio maigizo igizo haya ya kuaga wanafunzi wakiwa, yani mimi ndo nakuta ni mimi kila kitu. Yani nakuta na yani napenda kuigiza sana. Kwa hiyo hata mwanaume atakayetaka kunioa, akitaka kuniachisha hizi kazi. Alafu kingine bado tuweke tu sawa wanaume, kuigiza sio umalaya, sio uhuni. Ni wewe mwanamke jinsi unavyojiwekea, kwa vile oh mwanangu wewe mimi shabiki yako, mimi nakupenda nakukubali sio nini. Kwa hiyo wewe inabidi ucheze na akili za watu. Wewe kama utakuwa unajirahisisha kwa sababu hii inapendwa na oh, wanaopendwa wamewekwa ndani. Wewe unayependwa huku, yani siku zote mchepuko yasema kama anapendwa. Anayependwa ni yule aliolewa yuko ndani ndo anapendwa. Sababu mpaka mtu hii inanifaa, ngoja niishi naye, hii ngoja niifiche. Kwa nini ufichwe kama unapendwa? Kwa hiyo ndio hivyo ati yani mtu unatakiwa
Uchuje.
uchuje maneno ya binadamu. Sometimes mtu anakuambia nakupenda sana, mimi shabiki yako, sijui nini. Yani ile isikupe wewe kujiona kwamba umemaliza. Yeah.
Ndoa lini?
Ndoa. Mimi ndo hata kesho nikisema tu su, niambie tu hata kesho.
Wanatafuta ndoa, wanaenda kanisani, wanasali, wanafunga, wanatafuta ndoa. Wewe unajiamlieje ndoa kesho?
Bro. Mimi sasa hivi hapa nikisema labda ninataka kuolewa, kuna ndoto zangu nyingi nitazizima. Yaani nyingi kama hivyo ninavyokuambia, mpaka mwezi wa kwanza inshallah, yani Mungu akijalia nitakuonyesha mafanikio yangu bro Mbengo. Lakini sasa hivi nikisema naolewa, nazima. Yaani sitaweza ku fight kama nilivyo fight mwanzo. Unajua kwa nini? Mwanaume ukishaingia kwake wewe ni wa kwako, yani wewe ni wa kwake. Na hata kuruhusu ufanye kitu chochote kuongeza ba mimi nataka nijenge kwa mama yangu. Hivi kuna mwanaume anaweza akaishi na wewe afu akataka ujenge kwenu? Anataka mjenge wewe na yeye kwanza. Hivyo vingine baadaye. Afu baadaye labda akiwazawaza anataka mjenge kwao, sio kwenu. Kwa hiyo ni wewe kama unataka kuolewa, yani hata ni ushauri tu. Mtoto wa kike unapambania ndoto zako, unataka kuolewa. Maliza ndoto zako za nyumbani, maliza, nifanikisha yeye, Mwenyezi Mungu anisaidie, nimjengee mama yangu, nimfungulie mama yangu biashara aishi vizuri, kaolewe. Huyo mama yako atakuwa kupigipigi simu za naomba hela unga, naomba hela mboga. Sasa ndo mapenzi. Huwezi amini hamna mwanaume anayependa kuombwa hela. Tena hususan upande wa mwanamke. Mama anasema naomba hela ya hichi. Sasa kwani mimi nimeoa huko mzima? Si nimemuoa mwanamke, mbona kila siku hela hivi hela hivi? Ili usikumbane na hivyo vitu, jitafute wewe kwanza. Ukishajipata kaolewe. Mimi sio mtu mmoja na kweli sijisifii. Wanaoniambia wanataka kunioa ni wengi, lakini muda mwingine mtu tu anataka kujirahisisha kwa sababu anajua huyu hawezi kubali, ngoja nimwambie tu kinafiki. Na ni kweli siwezi kubali.
Swala ndoa kwa sasa hutaki.
Natafuta maokoto.
Utazeeka.
Oi, mimi naogopa kuzeeka. Yaani ni hivi, yani wanavyodai kwamba hata maandiko ya dini, unajua mimi ni Muislamu, nasema ndio hivyo sasa. Sijieki sana huko nikisali inatosha. Nusra ya kwanza ya mtoto wa kike ni kuzaliwa, ya pili kuolewa, ya tatu kufa. Hiyo ya pili kama sijaipata acha tu nikachoma moto. Kwa sababu unaweza watu wanaolewa hata miaka 60 huko ngapi, sasa hivi unaanza kukimbilia ni kwa sababu utakapoolewa, basi mimi nimezeeka, sina chochote, naenda kuolewa. Sina kwa mzigo kwa mume.
Si ndio?
Hamna upendo ukiwa mkubwa, hamna mzigo hapo.
Na anakuwa mzigo kwa familia, maana hata kwenye kikao cha familia hautaitwa. Wewe una mia, unabaki tu na ubeba na maki kwanza tunakuwa na hasira, umeshazeeka una mmoja una mbili. Tunakuwa na hasira. Unaitwa kwenye kikao cha familia inaongelewa kitu point unaanza kulauka. Jitafute kwanza.
Umezungumza, umesema kwamba watu ambao wanataka kukuoa ni wengi, ambao wamekwambia Aziza nataka kukuoa ni wengi, lakini wewe hutaki. Pengine kwenye listi ya hao watu ambao wamekutamkia kwamba wanataka kukuoa, vipi ndugu yetu yumo Mweusi Steve?
Ah we. Steve. Amna mi, amna. Amna.
Mbona kama kigugumizi hivi?
Steve hawezi kunioa mimi.
Kwa nini?
Yaani kutokana na mipango nini, kutokana na nini inaitwa mipaka tuliwekeana. Nitamfanya kama bosi wangu, nitamfanya kama kaka yangu. Mimi nikiwa na matatizo nitakuja kumueleza, akiwa na shida yeye mwenyewe ananipigia, ni mkubwa kile ananipigia simu, Aziza, kuna hili na hili na hili na hili, hapa limekaaje? Hiyo mbona haipo hiyo? Ai fresh. Ndio hivyo tunawekeana mipaka. Kwa hiyo hawezi kuja kuniambia kwamba anataka kunioa. Mimi hata nikiwa na boyfriend Steve akamjua. Yaani mwanangu umekosa hata kuwa nao mpaka huyu sijui nini. Wallahi alishai kuniambia.
Anakuchana.
Nilishai kuwa na mtu.
Wewe ushawahi kuangukia koroma?
Mimi kwangu mimi niko sawa, ila kwake yeye sasa kwa vile yule mtu alikuwa amezoeana naye. Akani, wewe mwanangu, yaani vitu vingine wewe unaangalia. Yaani unajua wewe ni mtu fulani ndio ufanye vitu vya muhimu vya mtoto wewe. Kwa baadaye nikaja nikamsikiliza nikajua hapa nimeanguka pabaya.
Kwa penzi likafa.
Hamna kimbinde mbinde tu, lakini ndio ile so future.
Sawa. Turudi kwa Steve. Hivi wewe ushawahi kumshauri Steve aoe? Naona umri unamkimbia.
Oh, soma mara moja wallahi vile kuna siku ni sisi tumetoka nyumbani. Nikamwambia Steve, unajua umri unaenda. Unatakiwa sasa hivi uoe uzae. Basi tafuta hata mwanamke unayempenda. Zaa naye. Zaa mwanangu, umri unaenda. Sasa hivi vijana tunakufa. Chami juzi tumemzika hapa mtoto mdogo we. Hana hata mtoto. Imagine mpaka bi mkubwa wake analia anakwambia kama kuna mwanamke ambaye ana mimba ya Chami, tuambieni. Niambieni jamani, niko hapa nitalea. Mimi nilikuwa nampenda sana mwanangu. Na mimi yani nimemwambia sana, tumeongea naye sana. Steve, fanya mchakato uzae, uoe. Wanawake wengi wanakupenda. Na sasa hivi yani shukuru Mungu, yani uombe sana upate mwanamke anayekupenda kwa hii karne ya sasa. Sio wewe unampenda mwanamke, mwanamke atakutesa. Wallahi inakuwa pia kwa sababu akiwa anakupenda wewe utakuwa unamwambia kitu anakusikiliza. Yaani cha kwanza mwanamke akiwa anakupenda, ukimwambia sitaki hichi, anakusikiliza, sitaki hichi anakusikiliza. Kutana sasa wewe ndo unampenda. Sasa une vipi? Kwani sikanikuta na maisha yangu, mbona ananipangia hivi hivi? Hamna. Yaani wewe mshukuru Mungu upate mtu anayekupenda wewe, sio unayempenda. Kwa wewe ukitaka kumpenda yeye ndo unajivuta vuta, atafanya hichi, mimi nimependa hichi, atafanya hichi, utajivuta. Nimemshauri sana bro aoe, awe na mtoto.
Mbishi.
Steve anakuambia, mimi watanichanganya tu. Wanawake wanachanganya sana, mimi watanichanganya, yani watanivurugia mambo yangu mengi. Yaani labda nikitaka kuzaa anabaki au basi.
Sawa. La mwisho hili. Au si umechoka au bado hujachoka?
Na tuendelee, tuendelee. Usiogope, tuendelee.
Sawa. Nilifuatilia comment nyingi za kazi zako wewe, lakini pia huko Instagram, TikTok nimefuatilia sana video zako. Nimeona namna ambavyo watu wanaume wanavyopagawa na shepu yako bwana. Unaona? Sasa nikaona comment moja ikasema yasiyo yakawa ya Uturuki. Nikasema anyway nikikutana na Aziza nitamuuliza, ndugu yangu, vipi Uturuki kunahusika?
Hivi nini shepo kuja kuzungumzia kwenye mtandao? Hii wasinifanyie hivyo. Yaani amna ni jamani, Mwenyezi Mungu anisamee. Mimi siwezi kufanya chochote kwenye mwili wangu. Mungu alivyoniumba ndabaki hivi hivi. Mimi shepu langu mimi jamani, shepu ile yenyewe nimerisi kwa bibi.
Mimi bibi yangu ana shape mama yangu. Kanalo. Na hajampa mtoto wake hata huyu mmoja, kanipa mimi tu. Mjukuu.
Naona mwachia mwanao.
Kwani unamuonaje pale? Tena sio shape tu, anavyo vyote dada yule.
Yuko fit.
Kania Mwenyezi Mungu amsaidie akue salama tu, maadili mema basi.
Unazungumziaje wanawake ambao wao hawariziki na vile walivyo, anaamua akajiongezea kidogo, anaamua safiri akafanya surgery ya kuongeza shape nini, au unawazungumziaje?
Na ndio maana pia wanaume wanaokuwa nao hawaridhiki na jinsi walivyo. Unakuta haya umeenda kujitengeneza huko, umejiweka mitako, mipsi, sio manyonyo, sio makorokoro gani. Mwanaume kwanza anakuona mwanamke fulani hivyo place, yani una chochote, uko empty, yani sifuri. Kwa sababu wewe tu umeshindwa kumvumilia Mwenyezi Mungu. Utaweza kumvumilia mwanaume? Haya, umeenda kuongeza mitako huko, yani wanaga akili. Mimi si yani watajua wenyewe makalio.
Ni makalio,
Mimi yani sijawahi kumpenda mtu kama huyo yani, hata siku moja. Unaongeza ili iweje? Unataka nini?
muonekano,
Oi. Unaweza ukawa na muonekano mzuri na ukawa na mwanaume wa ajabu, mwanaume ambaye hata 100 hakupi. Lakini yani mimi nahisi uzuri wa mwanamke ni kauli yako, ulimi wako ndo uzuri wa mwanamke. Mimi sijaona eti mwanamke mzuri eti sijui ndo anakuwaje. Hapana, wataishia kukutumia tu. Wanaishia kukuchezea basi wakuache. Wewe yani hivi umeona wanawake wangapi wabaya wameolewa? Mwanamke ana sura mpaka na kuwa na maendeleo mpaka ukimwona hivi unasema, "Hey, Mwenyezi Mungu nipe na mimi." Upewe nini wakati wewe mwenyewe una shukrani? Wala inakuambia yani.
kwa watulie.
Akema vile watulie, yani hata ukidumu kwenye mahusiano ni kauli yako. Yaani mimi nahisi uongeaji wako. Hui, sijui nielezeje.
Sawa. Ili la mwisho, nasikia bwana kwenye hii Mama Yangu Kichaa umevuna zaidi ya milioni 100, kuna ukweli?
Nitatekwa. Wewe hivi hujaambiwa kuna watu wanateka YouTube sasa hivi, yaani watoto wa YouTube wanatekana. Hujasikia?
Nimesikia.
Wewe unataka na mimi nitekwe?
Sasa wewe upo ndani ya geti kali.
Get rich. Wewe. Acha.
Kwa hiyo hilo tufunike.
Funike. Mpaka nimepaliwa.
Una neno gani labda la mwisho la kuambia mashabiki zako, watu ambao wanakufuatilia, watu ambao wameikubali Mama Yangu Kichaa na watu ambao wanaendelea kuifuatilia?
Cha kwanza kwanza najivunia mimi, mashabiki zangu wananipenda na jinsi wanavyoniona hivi, wengi wanasema na huruma, mpole. Mimi ndo nilivyo, mimi ni mpole kweli. Yaani wanachojivunia kwangu, sijawahi kumjibu shabiki yangu hata mmoja vibaya, hata uko Instagram ukipita, yaani wananisifia. Kwa hiyo mimi jinsi, unajua wale sio ndugu zangu, siwajui hawanijui. Imagine tu mtu anatokea kwa anakusifia, jamani nakupenda wewe jinsi ulivyo. Mimi nawapenda zaidi. Mimi nawapenda zaidi na sitaka nikaje kuja kuwaangusha nikafanya chochote kile kibaya ambacho hamtokaa mkakipenda mashabiki zangu. Sio YouTube, sio Instagram, sio TikTok, sio popote. Siwezi kufanya chochote kibaya. Labda nikifanya chochote kibaya, kuna mtu mmoja ndo kanifanya nifanye hivyo na sio kwa jumla, na sitaka nikaweza kufanya kitu kama hicho. Hamna kitu kinanisukuma nifanye ubaya kwa mtu ambaye ananipenda. Kwa sababu mimi nikifanya vibaya mashabiki zangu unajua kuna shabiki yangu afu akikaa na mwenzake anamconvince au shabiki yangu, "Wewe mwanangu njoo muone mwanamke mzuri sijui hivi, angalia kazi zake." Kwa hiyo nakuwa na mashabiki, huyu ana mwenzake, huyu ana mwenzake, kwa hiyo nakuwa na wengi. Kwa hiyo nikimfanyia ubaya huyu ambaye wewe wapi wewe ulikuwa unamsifia demu, cheki alifanya vitu vya ajabu sijui itamuuma na nitakuwa nimemwangusha. Kama hivyo wakicheza Simba na Yanga, Simba kama hivyo tumefungwa hizo tano. Yaani cha muhimu sana inayowauma ni kina nani? Unaona wale wachezaji pale? Subiri. Si ndio wamefanya mpaka sisi yani wamefungwa afu sisi tukaumia. Wanaumia zaidi. Yaani wanaumia 100% kwa sababu nitafanyaje? Yaani anaogopa hata kuposti picha maudhui ya siku hiyo. Nitafanyaje watu ili wanielewe? Hizo comment sitatukanwa sana. Asa yeye mchukulia ya picha anacheza pale anatumia jasho, nguvu kwa dakika 90. Anawaza jinsi ya kutupa ujumbe wote, ba poleni mashabiki, tumewaumiza kwa hili. Yaani inakuwa Hivyo tu ndo mimi jinsi ninavyochukulia mashabiki zangu, nawapenda sana.